Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Namna ambavyo Oscar Sudi pamoja na waziri wa pesa mtu mwenye anaitwa John Mbadi wanavyozungumza baada ya Sifuna na Babu Owino na James Orengo kukaribishwa sehemu nyingi za Homa Bay, japokuwa walipofika Homa Bay Town wahuni wakaletwa wakawatandika na wakaharibu magari. Inaonyesha wazi kwamba huenda serikali ndio iliweza kupanga wale wahuni wakawashambulia akina James Orengo, Edwin Sifuna na viongozi wengine, kwa sababu eti John Mbadi anasema eti kwamba Homa Bay iko na wenyewe. Sifuna, Babu Owino na James Orengo hawana nafasi tena Homa Bay. And I'm asking, iwapo Homa Bay, mtazamaji wangu, iko na wenyewe, mbona basi huyu John Mbadi hakuchaguliwa 2022? Wananchi walimkataa. Kama iko na wenyewe, wananchi walimkataa up to an extent, akaenda kupata nomination ya kuwa mbunge, baadaye akakuja kupata uwaziri. Yaani John Mbadi anazungumza kama mtu mwenye yuko na kiburi. Na sasa viongozi wa serikali wameweza kuelekeza makali kuelekea kwa viongozi wa upinzani. Sudi leo walikuwa na John Mbadi upande wa Luo Nyanza, wanasema eti kwamba Orengo ndiye tatizo la Wajaluo sasa hivi, eti Orengo amekataa kupeleka Wajaluo kwa serikali. Let me ask you, wapenzi watazamaji, serikali ambayo inaua wananchi ndio nataka tuweze kuingia? Kuna kitu ambacho hawajui, wananchi hawalazimishwi kupiga kura mahala ambapo wanataka. Kindly ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda kwanza.
Hii sehemu ya Homa Bay iko na wenyewe, wasifikiri ni mahali ya kuingia tu. Orengo juzi anakuja hapa, he was minister for lands for 5 years. Hata title deed moja hakuleta Homa Bay. Just in 2 years, we have done tarmac road 28 kilometers going to Sori. We are doing another tarmac road from Tonga going to Kisaku all the way to Osiri. We are doing another tarmac road from Magolomo going to Kogore. We are doing another tarmac road from Koguta to Nyabera, Nyabera to Koguta, and another one from Luanda to Kanyakiama in the same constituency. Then mtu mwingine anakuja na siasa ya retrogressive politics, politics ya vijana, anakuja hapa kutuambia that is coming to Homa Bay to colonize Homa Bay. What capacity do they have to colonize Homa Bay?
Lakini Orengo, nataka niseme nikiwa hapa Suba, wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe mwenyewe unaelekea mwaka 80 na bado unataka kupeleka Wajaluo kwa opposition. Wajaluo wameteseka mwaka yao yote wakiwa kwa opposition. Hata wakati wamepata nafasi kidogo yenye mko na finance minister, nyinyi mnajua maana ya huyu mtu kupewa kushikilia pesa ya nchi, halafu unapata Orengo bado anafuatana na vijana wadogo ati Linda Mwananchi. Wewe Orengo, wewe ni kumbavu sana. Mwambie Orengo na mwambie watu wa Siaya, huyu mtu aende nyumbani, aende akuwe mjukuu, achunge wajukuu na akae nyumbani permanent.
Kabla sijaweza kuzungumza mengi zaidi kuhusu namna ambavyo Bwana Mbadi na Oscar Sudi wanatusi, imagine Oscar Sudi anatusi a very learned lawyer like James Orengo. Sudi, of all the people, Sudi. Hey, kumbe pesa inaweza ikakufanya bwana udharau watu ambao wamesoma. Eh? Yaani anamtusi bana. Acha nikwambie, kuna kitu ambacho hawajui kwamba Luo Nyanza it is not purely two term as they speak. Hawa watu ambao wanapigapiga kelele hapa, mtazamaji wangu, kelele za two term ni watu ambao wako kwa serikali wanachunga unga zao tu, kama vile Mbadi anachunga kiti, ndio wanapigapiga kelele. Akina Wanga wanapiga kelele za two term kwa sababu William Ruto every month anawapea pesa. Sijui kama unanielewa mpaka hapo.
Little did they know that kwa ground mambo ni tofauti. Nataka nikuonyeshe kanda mbili za mashabiki wa Gor Mahia. Gor Mahia majorly mashabiki ni kutoka Luo Nyanza. But today on Sunday walikuwa na mechi na timu ya Tusker. Kipindi ambapo walikuwa nasubiri mechi ya Tusker na Gor Mahia iweze kuanza, walikuwa wanaimba Ruto one term term, Ruto one term one term, Ruto one term one term. Kindly sikiliza na utazame. Kutoka kwa hiyo kanda, mtazamaji wangu, ya mashabiki wa Kogalo ambao walikuwa wanaimba Ruto one term one term, ili uweze kuamini kwamba wananchi hawapo kwenye serikali ya William Ruto, namna ambavyo John Mbadi, Gladys Wanga and some of those leaders around President Ruto do claim, walipokuwa bado wanasubiri hiyo mechi ya Tusker na Gor Mahia iweze kuanza, mtazamaji wangu, walianza kuimba Sifuna, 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 Sifuna. Imagine, have told you these people are majorly Luos. I'm not saying that all the fans of Kogalo are Luos, but majorly are Luos. Even me, I'm a fan of Kogalo. But sasa mimi niko na timu mbili, Kogalo na Shabana. Niko na sababu ya kusema hivyo. Lakini namna ambavyo ndugu zetu bwana walikuwa wanasema Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sasa mpaka nikajiuliza, jamani, hawa ni wale ambao wanasema eti kwamba Sifuna hana maana, eti wao sasa raundi hii wataenda kumuunga William Ruto. And let me tell you, these people are lying to the president that the Luo Nyanza are going to vote for William Ruto. They are lying to the president. I've come to discover that those leaders who are shouting two term from the Luo Nyanza region wako wapale tu kuweza kupata pesa. But ground mambo ni tofauti bana. Angalia ikanda. Kuna kitu ambacho mtazamaji wangu nimegundua. You cannot separate the Luo and the Luhya and the Gusii. You can't. You can't separate the Luhya, the Luo and the Gusii people. You separating the Luo, the Luhya and the Gusii is like now separating water from fish. Yaani sasa tuweze kugawa maji sasa iti samaki hapa na maji hapa, samaki sasa itakufa. You can't bana. These people, they have intermarried. These people, they share some values. They share vitu mingi. Do not think that the Luo people hawaoni namna ambavyo the Mulembe Nation waliweza kumuunga Raila Odinga kwa muda mrefu. Do not think. Sasa hivi wameona kwamba muda wa Sifuna umefika, hawawezi wakamwachilia, hawawezi. Let me ask you, between the Mulembe Nation and William Ruto, ni nani ambaye amesimama na Raila Odinga kwa muda mrefu? The Mulembe Nation. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. The Mulembe Nation imesimama na Raila kwa muda mrefu. Do not think that these people wataenda kuacha Sifuna. And that is the reason as to why, mtazamaji wangu, unaona wanaimba Sifuna, Sifuna, Sifuna. Number 2, Even our brothers and sisters from the Luo Nyanza, they do see that Sifuna has Raila phobia. Sifuna anapeperusha bendera ya Raila. One day even Gladys Wanga, hawa ambao wanaunganisha wahuni wakuje kutandika Sifuna watakuja kurealize hilo. Sifuna anasimama na msimamo wa baba. Who has told you eti kwamba ODM itaenda kuunga mkono William Ruto? Those were the last words ya Raila. Who has told you? Kwa sababu Wanga sasa aliona Raila amefariki, kasema kwamba bas, baba ameenda, wacha nichukue hiyo nafasi. Wameanza kushirikiana na akina Mbadi, sasa wanayumbisha chama cha baba. Number 3, our good people from Luo Nyanza waliona namna ambavyo akina Wanga waliandaa, akina Mbadi waliandaa wahuni kuweza kutandika Sifuna, wakasema hapana, Sifuna hajaweza kutukosea. In fact, Sifuna amesimama na baba kwa muda mrefu, amemfanyia baba kazi, hajaweza kutukosea sasa hivi. Halafu wahuni wanaleta wawili watatu, wanakuja kuharibu jina la watu wa Luo Nyanza. Ndio maana unaona watu wa Luo Nyanza wamesema hapana bana, nyinyi viongozi hamwezi mkatuharibia jina. Sisi tumesimama na Sifuna na Sifuna amesimama na sisi kwa muda mrefu. Let me tell you, kwenda hapa mbele Gladys Wanga na akina Mbadi watajipata pabaya sana. Kenyans are not going to listen to them. Angalia jinsi ambavyo waliunganisha wahuni wakaua watu wane. Imagine killing 4 lives. Na Wanga anajifanya mama. Hapana. To our brothers and sisters from the Luo Nyanza, you have done the good work. Wachana hao viongozi akina Mbadi wenye wamemea pembe kwa sababu ya kuchunga sasa madaraka ambayo walipewa, wanatukana viongozi wengine. Oh, sijui anaambia Babu Owino kwamba hauna capacity ya kuja kucolonize Homa Bay. He was addressing Babu Owino. Babu Owino said that he is coming to colonize Homa Bay to be one term pure. He was referring to Babu. He does not have the capability to colonize Homa Bay. Homa Bay iko na wenyewe. Kama Homa Bay ingekuwa na wenyewe jinsi ambavyo anasema mtazamaji wangu, basi bana John Mbadi angechaguliwa 2022, sio kutegemea mambo ya nomination na kukuwa appointed bana. May God bless you. Advise Gladys Wanga, advise Oscar Sudi and advise John Mbadi anything. Wapee tu advice. Inaonekana hao watu wamelewa tu mamlaka au madaraka. May God bless you.